Ni ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tunaendelea na darsa ya USUULUL-FIQH na tuko katika aqsamul hukmi alwadhi'i, vigawanyo vya hukumu alwadhi'i, na leo tuko katika kigawanyo cha tatu ambacho ni almani'u. Almani'u fi lugha, neno hili katika lugha alhajizu lina maana ya kiziwizi. Ukisema almani'u fi lugha, maana yake alhajizu ni kiziwizi. Wastilahan, na kwa makubaliano ya wanawachuoni wa USUULUL-FIQH, huwa ma yalzamu min wujudihi aladamu, nalo ni lile jambo ambalo linalazimisha kutokana na kuwepo kwake kukosekana kwa kitu kingine. Likiwepo tu jambo hilo, basi inakuwa ni sababu ya kukosekana kwa kitu kingine. Wala yalzamu min adamihi wujud, na wala halilazimishi kutokana na kukosekana kwake kupatikana kwa kitu kingine. Wala halilazimishi jambo hilo kutokana na kukosekana kwake kupatikana kwa kitu kingine. Wala adamu lidhatihi, wala kukosekana kwa dhati yake. Na tulisema huwezi kuelewa msemo huu mpaka uletewe mfano, ndio utajua nini kusudio ya kwamba almani'u ni lile jambo ambalo linalazimisha kutokana na kuweko kwake kukosekana kwa kitu kingine, na wala hailazimishi kutokana na kukosekana kwake kupatikana kwa kitu kingine, wala adamu lidhatihi, wala kukosekana kwa dhati yake. Kusudio ni nini? Tutaona huku kwenye mifano, kwa sababu usulul fiqh inakwenda kwa mifano. Bila kuwekwa mifano mtu hawezi kufahamu. Ndio maana akasema kalqatli fil mirathi, kama vile kuua katika mirathi, walhaidhu fi salati, na hedhi katika swala. Fa in wujida alqatlu, kukipatikanwa tendo la kuua kwa mtu mwenye kurithi, imtanaa almirath, kutazuilika lile tendo la kurithi au atazuilika kurithi. Fa in wujida alqatlu, ikiwa kutapatikanwa lile tendo la kuua kwa mwenye kurithi, imtanaa almirath, itazuilika au atazuilika kurithi. Hiyo ndiyo almani'u.
Kizuizi.
Kwa hiyo likipatikana tu hili tendo la kuua kwa mtu mwenye kurithi, imtana almirath, atazuilika kurithi. Ndiyo ile ma yalzamu min wujudihi aladam, ni lile jambo ambalo linalazimisha kutokana na kuweko kwake kukosekana kwa kitu kingine. Kwa hiyo kuwepo kwa mauaji tu kwa mwenye kurithi imelazimika akose kurithi.
Sawa
Umeelewa Sheikh?
sawa sawa.
Sawa eh?
Jana.
Kisha akasema wa in wujida alhaidhu, na ikipatikanwa hedhi kwa mwanamke, imtanaat salata, atajiziwilia kuswali au atazuilika kuswali.
Na uzuri wanaleta mifano mizuri.
Kwa hiyo mizuri sana. Kwa hiyo tunarudi pale pale, hii hedhi ndiyo yalzamu min wujudihi ala adam, inalazimisha kutokana na kuwepo kwake kukosekana kwa swala. Tuko pamoja eh? Wakad yanadimani, na hivyo viwili vinaweza vikakosekana. Kadhia ya kuua inaweza ikakosekana na kadhia ya hedhi inaweza ikakosekana.
Wala yalzamu mirathun wala salatu, wala kusilazimishe mirathi wala swala. Inawezekana mtu hajaua au mwanamke hajawa na hedhi, lakini isilazimishe kurithi wala kuswali. Kwa mfano, mtu hajamuua mwenye kumrithi, yani mtoto hajamuua baba yake, lakini yule baba yuko hai, anarithi vipi kati mwenye kurithiwa hajafa? Au mwanamke anaweza kuwa yuko tahiri kabisa, lakini haujafika wakati wa swala, anasali vipi? Ndio maana ya kusema wakad yanadimani, na vinaweza vikakosekana hivyo viwili. Wala yalzamu mirathu wala salatu, wala kusilazimishe kurithi wala kuswali. Waqad yanadimani, na kwa hakika hutokea vikakosekana viwili hivyo. Wala yalzamu mirathu wala salat, wala kusilazimishe kurithi wala kuswali. Fahuwa biaksi sharti, basi almani'u iko kinyume na sharti. Fahuwa biaksi sharti, basi almani'u iko kinyume na sharti. Idhi shartu, ambapo sharti yatawaqafu huduma wujudul mashrut, kwa kuwepo kilichowekewa sharti. Huduma yatawaqafu wujudul mashrut, huduma kwa kuwepo kilichowekewa sharti, ala wujudihi, juu ya kupatikana kwake, ambapo sharti huduma kwa kuwepo kilichowekewa sharti juu ya kupatikana kwake. Walmani'u yanfi wujudahu, na kiziwizi kinakanusha upatikanaji wake. Walmani'u yanfi wujudahu, na kizuizi kinakanusha upatikanaji wake. Pia hili na lenyewe huwezi kulielewa mpaka akuletee mifano. Ukiletewa mifano utaelewa vizuri kabisa. Ndio anakwambia walikai yatabayana laka, na ili kubainikie wewe, alfarqu baina sababi wa sharti wal mani'i, tofauti iliyoko baina ya sababu na sharti na almani, kizuizi, ili kubainikie wewe tofauti ya vitu hivyo. Undhur fi zakati almali, tazama katika zaka ya mali. Mathalan, kwa mfano, tajidu sababa wujubiha, utakuta sababu ya kuwajibishwa kwake hiyo zakatul mali, utakuta sababu ya kuwajibishwa kwake wujudu nisab, ni kupatikana kiwango. Ukishapata kiwango tu tayari umekushawajibishiwa wewe kutoa zaka. Kwa hiyo kiwango ni sababu ya wewe kuwajibishiwa nini? Zaka, kule kumiliki kiwango. Sawa eh? Wayatawaqafu dhalika alwujubu, na unadumaa wajibu huo. Maana ya kudumaa unakuwa haufanyi kazi.
Yani umesimama.
Wayatawaqafu dhalika alwujubu, na unadumaa wajibu huo ala hawalani alhauli, kwa kupitiwa na mwaka. Yani haufanyi kazi mpaka pale mwaka utakapopita, yani unasimama bila kufanya kazi mpaka pale mwaka utakapopita. Fahuwa shartun fihi, basi huko kupitiwa na mwaka ndio sharti katika hiyo zaka hiyo. Unaona sharti eh?
Sawa sawa.
Sababu ni kumiliki kiwango, lakini sasa hicho kiwango unachokimiliki sharti kipitiwe na nini? Kwa hiyo ule wajibu unadumaa mpaka ile sharti itimie, ambapo ni kupitwa nini? Mwaka. Kwa hiyo utaona tofauti ya hivyo vitu vilivyotajwa hapo. Wa in wujida dainun, na ikiwa sasa kutapatikanwa deni kwenye hiyo mali uliyoimiliki ambayo sasa imefikia kiwango cha kutoa zaka, Fa in wujida dainu, ikiwa kutakutikanwa deni, manaa wujubaha, lile deni litazuia wajibu wake. Manaa wujubaha, lile deni litazuia ule wajibu wa kutoa zaka. Huwezi kutoa zaka wakati unadaiwa bwana.
Sawa sawa. Lazima ulipe kwanza.
Fahuwa mani'u lidhalika alwujub, basi hilo deni ndio kizuizi cha huo wajibu wa kutoa zaka. Ala alqauli, juu ya kauli, bi anna daina, kwamba deni mani'u ndio kizuizi. Kwa hiyo utaona kumiliki kiwango ndio sababu ya kutoa zaka, lakini kupitiwa na mwaka ndio sharti, lakini deni likiwepo linakuzuia wewe sasa kutoa tena zaka. Kwa hiyo utaona tofauti kati ya sababu na sharti na kizuizi. Umeelewa vizuri eh? Sawa bala. As-sahihu wal-fasid. Tunasoma as-sahihu ni nini, al-fasidu ni nini. As-sahihu lughatan, neno sahihi katika lugha, dhiddu saqim, ni kinyume cha saqim. As-sahihu ni yule mzima wa afya, as-saqimu ni yule mgonjwa mwenye maradhi. Kwa hiyo ukisema as-sahihu lughatan, neno as-sahihu katika lugha dhiddu saqim, ni kinyume cha saqim. Wa fil istilahi, na katika makubaliano ya wanawachuoni wa USUULUL-FIQH, ukisema as-sahihu, wao wamearifisha hivi: ma yataallaqu bihi itidadu fil ibadati, ni lile jambo ambalo linafungamana kuhesabiwa katika ibada, ni lile jambo ambalo linafungamana kwalo kuhesabiwa katika ibada. Jambo lolote ambalo linahesabiwa kwenye ibada yoyote unayoifanya, lile linaitwa as-sahihu. Jambo lolote ambalo linafungamana na ibada, linahesabika katika ibada, linaitwa as-sahihu. Ndio maana wakasema as-sahihu fil istilahi, neno as-sahih katika makubaliano ya wanawachuoni wa usul fiqhi, ma yataallaqu bihi itidadu fil ibadati, ni lile jambo ambalo linafungamana kwalo kuhesabiwa katika ibada, wanufudhu fil muamalati, na kupasishwa katika matendeano ya kazi. Kupasishwa katika matendeano ya kazi ni kama vile unakuja kwangu kutaka kununua bidhaa, sawa bwana, unakuja kwangu kutaka kununua bidhaa, mimi na wewe tukiuziana inahesabika tumefanya muamalati, matendeano ya tukishauziana. Sasa kile ninachokuuzia lazima kiwe ni changu na kimiliki, na iwe inawezekana kukitoa na kukupa wewe. Sasa haya ambayo yanatakiwa yawepo kwenye muamalati, haya ambayo yanatakiwa yawepo ndio asahihu yenyewe, sawa bwana, ndio asahihu. Kwa ndio maana wakasema ma yataallaqu bihi itidadu fil ibadati, ni yale mambo ambayo hufungamana kwayo kuhesabiwa katika ibada, wanufudhu fil muamalati, na kupasishwa katika matendeano ya kazi. Ndio anakupa mfano, na usulul fiqh inakwenda kwa mifano. Anasema ka antaqa'a as-salatu mathalan, kama vile kutuka swala kwa mfano. Ka antaqa'a as-salatu mathalan, kama vile kutuka swala kwa mfano. Mustawfatun shurutuha, hali ya kuwa ni yenye kutekelezewa masharti yake, hali ya kuwa ni yenye kutekelezewa masharti yake. Tamatu arkanuha, yenye kutimiziwa nguzo zake. Tamatu arkanuha, Yenye kutimiziwa nguzo zake au yenye kutimia nguzo zake. Maa intifai lmawanii, pamoja na kukanushika viziwizi. Maa intifai lmawanii, pamoja na kukanushika viziwizi. Walau fi i'tiqadi lfaili, japo jambo hilo liko katika itikadi ya mfanyaji, japo jambo hilo liko katika itikadi ya mfanyaji. Kwa hiyo kutekeleza masharti ya swala ndiyo sahihi yenyewe hiyo, kutimiza nguzo za swala ndiyo sahihu yenyewe hiyo, kukanushika viziwizi katika swala ndiyo sahihi yenyewe hiyo, japo mambo hayo yanakuwa katika itikadi ya mfanyaji. Masala ya shurut, arkan, intifau lmawanii, mambo hayo yako kwenye itikadi ya mfanyaji. Kwa hiyo ukishaitakidi kwamba sharti umezikamilisha, nguzo umekamilisha, ukishaitakidi hivyo, vizuizi vimekanushika vinavyozuia, basi tayari jambo hilo linaitwa sahihi, yako kwenye itikadi ya mfanyaji. Ndio maana unaambiwa ashaku la yazulu alyaqin, shaka huwa haiondoshi nini? Yaqini. Kwa hiyo ikiwa katika itikadi ya mfanyaji katimiza hivyo vitu, lakini nguzo zake zimetia, sharti zake zimetimia, vizuizi vimekanushika, basi hiyo ni sahihi. Tuko pamoja eh? Haya. Wakadhalika albay'u, na hivyo hivyo biashara. Wakadhalika albay'u, na hivyo hivyo biashara. Yaqa'u min jaizi tasarrufi, inayotuka kutokana na matumizi yenye kujuzu. Yaqa'u, inayotuka, min jaizi tasarrufi, kutokana na matumizi yenye kujuzu. Ala mubahi, juu ya kitu cha halali. Ala mubahin, juu ya kitu cha halali. Maqdurun ala taslimihi, chenye kuwezekanwa kutolewa, chenye kuwezekanwa kupokelewa, taslimihi kupokelewa. Maqdurun ala taslimihi, chenye kuwezekanwa kupokelewa. Mamluku fi nafsi al-amri, chenye kumilikiwa katika biashara hiyo hiyo. Mamluku fi nafsi al-amri, chenye kumilikiwa katika biashara hiyo hiyo. Kwa nini alisema wakadhalika albayu? Alikimaanisha kwamba na hivyo hivyo biashara inakuwa ni sahihi, yakau min jaizi tasarrufi, inayotokana na kitu chenye matumizi yenye kujuzu, ala mubahi, juu ya kitu cha halali, maqduru ala taslimihi, chenye kuwezekana kupokelewa, mamluku fi nafsi al-amri, chenye kumilikiwa katika biashara hiyo hiyo. Kwa kama ni kitu ambacho matumizi yake ni yenye kujuzu juu ya kitu cha halali, inawezekana kupokelewa, kinamilikiwa katika biashara hiyo hiyo. Ikifanyika hivyo, biashara hiyo ni sahihi. Sawa eh? Biashara hiyo inakuwa ni sahihi. Kwanza ni jaizu tasarrufi, inafanyika kwa matumizi yenye kujuzu, ala mubahi, lakini pia juu ya kitu cha halali kinachouzwa, maqduru ala taslimihi, kupokelewa kinawezekana, mamluku fi nafsi la amri, chenye kumilikiwa katika biashara hiyo hiyo, basi ni sahihi. Biashara hiyo ni nini? Ni sahihi. Falau baa ma yadhunnu annahu milku ghairihi, lau atauza kile kitu ambacho anadhania kuwa ni milki ya mtu mwingine. Falau baa ma yadhunnu annahu milku ghairuhu, milku ghairihi, lau atauza kile anachozania kuwa ni milki ya mtu mwingine.
Fabana annahu milkuhu, ikaja ikadhihiri kuwa hicho alichokiuza ni milki yake. Saha albayu, biashara itaswihi. Yaani wakati yeye anauza anajua mimi nafanya utapeli, hiki kitu si changu hiki, kishauza, halafu baadaye anakuja kugundua kumbe niliuza kitu changu bana. Saha albayu, itaswihi biashara. Sasa hiyo ndio inaitwa pia sahihu katika muamalat. Tuko pamoja eh? Idhil muamalatu mabnaha, ambapo matendeano ya kazi majengeo yake, ala ma fi nafsi al-amri, yako kwenye biashara hiyo hiyo. Idhil muamalatu, ambapo matendeano ya kazi mabnaha, majengeo yake, ala ma fi nafsi al-amri, yako katika biashara hiyo hiyo. Wal ibadatu, na mambo ya kiibada, ala ma fi i'tiqadi al-fa'ili, yako katika itikadi ya mfanyaji. Ala ma fi i'tiqadi al-fa'ili, yako katika itikadi ya mfanyaji. Walfasidu lughatan, na neno alfasid katika lugha, almukhtallu ni kitu kilichoharibika. Almukhtallu ni kitu kilichoharibika. Wa fil istilahi, na katika makubaliano ya wanawachuoni wa USUULUL-FIQH, ma la i'tidadu bihi fil ibadati, ni lile jambo lisilohesabiwa kwalo katika ibadati, ni lile jambo lisilohesabiwa kwalo katika ibadati. Ka iqa'i salati almafruḍa, kama vile kutuka swala ya fardhi, kabla dukhuli waktiha, kabla ya kuingia wakati wake. Kama kutuka kwa swala ya faradhi kabla ya kuingia wakati wake. Wala nufudhu lahu fil muamalati, wala fasidi haina kupasishwa katika matendeano ya kazi. Wala nufudhu lahu fil muamalati, wala hiyo alfasidi si yenye kupasishwa katika matendeano ya kazi. Kabai'i ma la yamliku mathalan, kama vile kuuza kitu asichokimiliki. Kwa mfano, ukiuza kitu ambacho hukimiliki, basi biashara hiyo imefisidika, hiyo ndio alfasidi yenyewe, sawa eh? Wayuradifuhu albatilu, na inarandana na batil, yani inakuwa ina maana moja na batil. Ukisema alfasidu ndio albatil. Illa inda Abi Hanifa, isipokuwa kwa Imamu Abi Hanifa, fayughayiru bainahuma, yeye ametofautisha baina ya vitu hivyo viwili. Idhil fasidu indahu, ambapo alfasidi kwake yeye, ma shuria bi aslihi, ni lile jambo ambalo limesharishwa kwa asli yake, wa munia biwasfihi, na likaziwiliwa kwa wasifu wake. Huwezi kujua ma shuria bi aslihi wa munia biwasfihi mpaka uje mfano. Ma shuria bi aslihi ni lile jambo ambalo limeshariiwa kwa asli yake, wa munia biwasfihi, na likazuiwa kwa wasifu wake. Akasema kabai'i maddi qamhi, kama vile kuuza kibaba cha ngano, bimuddi qamhi, kwa kibaba cha ngano, wa dirhamu, na dirha, na pesa. Ukamuuzia mtu akakupa kibaba cha ngano, we ukampa tena kibaba cha ngano ukamuongezea na pesa. Sawa bwana. Fabay'u muddi bimaddi, fabay'u muddi bimaddi, kuuza kibaba kwa kibaba, yani kuuza kibaba cha ngano kwa kibaba cha ngano. Sahihun, jambo hilo ni sahihi.
Mashru'un bi aslihi, lililoshariiwa kwa asli yake. Sawa eh? Lililoshariiwa kwa asili yake. Falau rafaa dirhama, lau ataondoa ile dirham ikawa ni kibaba cha ngano kwa kibaba cha ngano, saha albay'u, itaswihi biashara. Nadharan ila asli mashru'iyatihi, kwa kutazama msingi wa kushariishwa kwake. Kwa hiyo ndio mashuria bi aslihi bana, wa munia bi wasfihi. Hii ndio mfano wake huo. Sawa eh? Mashuria bi aslihi wa munia bi wasfihi, lile jambo ambalo limeshariiwa kwa asli yake na likazuiliwa kwa wasifu wake. Akatoa mfano kabai'i muddi qamhi bi muddi qamhi wa dirham, kama vile kuuza kibaba cha ngano kwa kibaba cha ngano na pesa ukaweka. Yaani mtu yeye anakupa ngano tu, lakini wewe ukampa ngano tena kibaba, alafu ukamuongeza na pesa. Fabai'u muddi bimuddi sahihu, kuuza kibaba kwa kibaba ni sahihi. Mashruu biaslihi, ndilo jambo ambalo limesharihishwa kwa asli yake. Falau rafa'a dirhama, lau ataondoa dirham, saha albay'u, biashara itaswihi. Nadharan ila asli mashru'iyatihi, kwa kutazama ile asli ya kusharihishwa kwake. Hilo ndilo lilosharihishwa kwa asili yake na likazuiliwa kwa wasifu wake. Sawa? Unaelewa vizuri? Leo tutaishia hapo. Kesho Allah akituwafikia tutaendelea ar-rukhsatu wal azima.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.